Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media, mimi ni Blessed Tila aka Mbarikiwa. Ebane, hapa ni nyumbani na sisi tunakukutanisha na watu ambao pengine wewe huwa unawaona tu kwenye mitandao ya kijamii. Si unacheki nipo kwenye bajaji. Sasa ngoja nikupe story fupi. Hii bajaji ni ya mshikaji na mwana mwenye hii bajaji bana amebandika stika, na stika aliyoibandika unajua ni ya nani? Amebandika stika ya Rotimi. Yes, huyu ni shemeji yetu wa taifa kwa dada yetu Vanessa Mdee kama unavyoiona. Picha ya Rotimi imepoa, imetulia, halafu hapa pembeni pameandikwa shemeji. Sasa kwa wakati tofauti tofauti, Rotimi pamoja na Vanessa wao kila moja kwa muda wake aliandika kwenye mtandao wake kila moja aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram kumtafuta mmiliki wa hii bajaji na wakasema wana zawadi. Sasa mimi si nimekwambia hapa ni nyumbani, mwenye bajaji akaona okay, hapa ngoja niende Crown Media. Nina uhakika Crown Media wanaweza kunikutanisha mimi na Vanessa Mdee. Niko na vijana hapa walioleta hii bajaji na ndo wanaoimiliki. Tapiga nao story na naamini hii video itamfikia Vanessa pamoja na Rotimi na mambo mengine yataendelea kuanzia hapo. Mambo vipi? Uko poa?
Poa, inakuwaje? Kama kawaida.
Ah, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Salimu Mdee.
Salimu Mdee. Mdee.
Ndio.
Mdee ile ya Vanessa Mdee na Mimi Mars Mdee.
Salimu Ramadhani Mdee.
Ay. Kuwe na Vanessa mna undugu?
Hapana, lakini ni ukoo tu, si ni Mdee. Mimi ni Mpare.
Okay, unatokea wapi?
Mpare.
Ah, Vanessa Mpare pia.
Sijajua sasa kwa ukoo wake, mimi ni Mpare wa Mwanga.
Okay, sawa. Unampenda sana Vanessa?
Ashraf kama dadangu.
Okay, sawa.
Ndio.
Hii bajaji wewe ni ya kwako?
Hii bajaji mimi ni dereva mmoja wapo, maana bajaji tupo madereva wawili.
Okay.
Kwa mimi ni mmoja wapo wa dereva bajaji.
Sawa. Aliyebandika hii picha kwenye hii bajaji ni nani?
Huyu ni dereva mwenzangu.
Dereva mwenzio. Na wewe ukakubaliana naye?
Sana. Tena baada ya mimi kulitambua hilo nilimpigia big up naye pia mwenyewe.
Ehe. Okay, sawa. Mwenzio aliyebandika yuko wapi?
Yupo niko naye hapa.
Uko naye?
Sema yeye kidogo ana tatizo, anasumbuliwa na meno kuanzia jana hivi.
Okay. Uh-huh. Oh.
Hata kuongea inakuwa kidogo shida.
Ah, okay, sawa. Pole sana.
Asante.
Sasa tuambie ulivyoona video ya Vanessa kwenye mtandao wake wa Instagram anatangaza kuitafuta hii mmiliki wa hii bajaji, wewe uliipokeaje?
Ujue mimi ni kama mara yangu ya pili, kwa sababu mara ya kwanza kuna bajaji yangu ya mwanzo ile tulikuwa nayo. Ilipigwa picha na hii, tuliweka picha hii ya Rotimi. Ilipigwa picha, jamaa kaipost Insta. Cha kwanza mimi siku nilivyoona ilikuwa kwenye mwezi wa 5 hivi wa 6 hivi. Nilivyoona mwenyewe kwanza ni yeye mwenyewe Rotimi.
Aliyeposti ni nani? Okay.
Kwenye Insta story yake.
Mhm.
Kwa mimi mwenyewe kwanza nikafurahi kwanza moyoni mwangu. Kwanza mtu ambaye mimi namkubali naye pia kwamba anakubali mimi mtu ambaye anamkubali pia.
Mm.
Lakini sidhani kama jinsi ambavyo namkubali mimi kama anavyoamini yeye.
Mm.
Kwa hii hapa ni nyingine tena na hii sana naona sister mwenyewe kaituma yeye mwenyewe.
Mhm. Okay.
Juzi na hata wiki haijafika.
Okay.
Akaiposti kwamba mwenye bajaji nitafute. Sasa nimejaribu kutafuta kote huko, maana najaribu kumtumia message Instagram anijibu.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kama kwa sababu sio mbaya sana ningeenda hata nyumbani nitapata mawasiliano kufika kwa dadangu, haina shida, inabidi nifike hapa nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo wewe uliamini kabisa nikienda Crown Media basi nimempata Vanessa.
Hapa ni nyumbani.
Okay. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Una kitu gani cha kumwambia Vanessa?
Mimi nimesikia tu ujumbe wake kama alivyoniambia, kama alivyopost yeye mwenyewe kwamba tumtafute.
Mhm. Mhm.
Hivyo nikamwekeza dereva mwenzangu, tukaanza kumtafuta na leo tukaamua turudi nyumbani, tuonge, tufike sehemu hii, tunajua tutapata uhakika kumpata zaidi.
Mhm. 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 Na kwa Rotimi, wewe una lipi la kumwambia? Kwa sababu kumuweka mwanaume mwenzio kwenye bajaji sio kitu rahisi. Yaani ujue ni kwamba unamuappreciate sana. Sasa hebu mwambie kitu kimoja brother, hata kama ni kwa Kiswahili, yeye Vanessa atamtafsiria akisikia.
Kikubwa tu kwamba ukiwa dada usimkatae shemeji, ukose shemeji.
Yeah.
Ukiwa dada ukose shemeji.
Ukiwa na dada uko shemeji.
Ndio.
Na kitu gani unakipenda sana kutoka kwa Rotimi?
Mimi kiufupi kwamba niweza kumkubali toka nyimbo yake alivyotoa nyimbo ya Love Somebody mpaka na Vanessa.
Mhm. Okay.
Hiyo ni nyimbo ambayo imenigusa moyo wangu, iko katika nyimbo ambazo wenyewe hata kwa simu yangu huwezi kuzikosa ni hiyo.
Mhm.
Kwa baada ya hapo na nikaanza kuandika picha yake, basi pia kuna masa na jinsi alivyoanza kunipost yeye, kwa upendo kwa anazidi kuongezeka moyoni mwangu jinsi ambavyo ninavyomkubali yeye.
Mm. Okay.
Yes.
Unatamani siku moja aje Bongo na uonane naye?
Nitafurahi sana.
Yeah.
Nitafurahi sana. Yaani hata kama sio kuja Bongo.
Mhm.
Yeye tu kwamba kitambo kama mimi kama namkubali namna hiyo.
Inatosha.
Inatosha.
Okay. Noma sana.
Hatari.
Sawa. Haya, mtazamaji wa Crown Media, mwana amekuja hapa nyumbani kwa ajili ya Itikia wito wa Vanessa Mdee ambaye aliposti kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba mwenye hii bajaji amtafute. Bajaji ndo hii hapa, shemeji amepoa hapa. Na mwana amekuja hapa. Hapa ni nyumbani, na wewe kama una jambo lako unaweza ukaja na sisi tukakufikishia au tukawe kauli yako na sauti yako kwa wale ambao unataka jambo lako liwafikie. Endelea kuwa na sisi kupitia page zetu za Crown FM na Crown TV pale Instagram, TikTok tunapatikana kama Crown Media Live, lakini pia YouTube Crown Media. Shagel Blessed Tila.
Crown.